Zangu.
Nzuri nzuri.
Nzima?
Niko poa kabisa.
Mwema kabisa.
Fresh kama unavyoniona.
Ila kichwani nini?
Sijui niite nini lakini wewe mwenyewe jibu unalo.
Mimi sijaelewa yani, natamani nishike.
Yaani unavyoona kichwani kunaashiria ubingwa.
Huku kichwani naashiria ubingwa.
Kunaashiria ubingwa na kunaashiria kufika nusu fainali ya shirikisho.
Kweli?
Yeah.
Leo mmeshinda bana goli 2-0 dhidi ya Namungo. Tueleze tu ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri. Wachezaji wameonyesha juhudi, kila mtu ameona. Kikubwa wananchi tuwe na subira, kila kitu kitakuwa sawa.
Mmeenjoy.
Sana sana tumeenjoy sana. Ndio.
Ilichukua dakika kadhaa lakini kupata goli mbele ya Namungo.
Kwa ukiangalia kitakwimu Namungo sio wabaya sana, lakini kutokana na uwezo wa player wetu tukaamua matokeo. Yeah.
Yanga kuna uwezo gani mwingine wa tofauti zaidi ya huu ambao tunauona na kufahamu?
Naam.
Yanga kuna ubora gani pengine wa tofauti? Maana umezungumzia uwezo hapa.
Ukizungumzia uwezo ni wa mchezaji mmoja mmoja. Nadhani unaangalia sisi hatusajili magarasa ili mradi tu mchezaji hajacheza misimu mitatu huko ndo nakuja kumleta leo, unamfanya promo ili aonekane mkubwa. Sisi hatuna. Tunasajili wachezaji ambao wanaonekana kidunia na kimataifa.
Kuna watu wanasajili magalasa kwani?
Wewe hujui.
Sijaona ndugu yangu, pengine
Kuna mtu anaitwa Swala Dogo.
anaitwa?
Swala Dogo, unamjua Swala Dogo?
Hapana, namfahamu sawa dogo.
Sasa lile si garasa. Wewe kama unamjua Swala Dogo, sisi tunajua Swala Dogo ni garasa.
Imekuwaje kwani?
Ya, wewe mwenyewe unaona hata akipewa nafasi uwanjani hamna anachokionyesha. Wameokota, sio wamepewa bure. Kwa nasikia wamepewa kwa mkopo, wanasema wamemnunua.
Ya kweli hayo.
Kabisa.
Nafasi za mwishoni mwishoni hapa Mayele anakosa goli kama vile mlikuwa mnasubiri tu ateteme mnyanyuke.
Naam, ile huwa inatokea kwa mchezaji mwenye pressure. Sasa ukiangalia Mayele ana goli 15, halafu walioko nyuma yake wanakuja kwa spidi kubwa. Kwa hiyo ye mwenyewe kwanza akishika mpira anaweza kusema anakosa kujiamini na anakuwa na hamasa sana ya kupata goli, lakini ndio hivyo, Mungu hajapenda leo apate goli, lakini naona kabisa kwamba Mayele ndo mfungaji bora wa msimu huu. Naam.
Unaona nini?
Naona kabisa Mayele ndo mfungaji bora wa msimu huu.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani kinakupa ujasiri wa kusema hivi?
Angalia jinsi anavyokuwa na mpira, jinsi anavyoscore, lakini ni Mungu tu mwenyewe ndo akupenda leo apate goli, lakini vile anavyokuwa na mpira, vile anavyojiamini mbele ya wapinzani, yani inatuonyesha moyo kwamba Mayele msimu huu ni mfungaji bora.
Chuma cha pili umekiona?
Aziz Ki.
Ni Stefan.
Aziz Ki, Ki Azizi.
Hebu muimbe, maana naona kama unaimba.
Sijui ile mimi naimba. Naimba lakini hapa kidogo sauti yangu ishakuwa mushkeli, lakini vile vile ni msanii na nyimbo nzuri sana ya hapana ya Yanga. Mimi ni mwananchi. Kwa hiyo
Kwa Yanga kuna kipande cha Aziz Ki. Maana ulianza kusema Aziz Ki, Ki Aziz.
kwenye wimbo wangu sikumbuki kama kuna kipande cha Aziz Ki, lakini ni wimbo unahusu Yanga kama Yanga.
Unahusu Yanga kama Yanga.
Yeah.
Leo mmefurahi.
Ndio.
Mmeburudika.
Tumeburudika sana.
Mnaendelea kusalia kileleni alama 59.
Ndio watafukuza sana. Yaani kila wakinyatia hatua 17 mbele.
Unasemaje?
Kila wakisogea hatua tatu sisi tunasogea hatua 17 mbele.
Kwa sasa hivi mmesogea hatua ngapi?
Hamna hata wafanyaje.
Sasa hivi mmesogea
Kila wakisogea hatua tatu tunasogea sisi hatua 17.
hatua 17 ndugu yangu.
Yani hata wafanyaje haiwezekani. Kwa sababu sioni wa kutuzuia. Zimebakia mechi 7 mkononi. Mechi 6 ni za ubingwa.
Mnahesabu kwani sasa hivi?
Ya, tunahesabu. Nimewekea mechi 7, mechi 6 ni za ubingwa. Katika hizo mechi 6 tuna mechi kama sikosei mechi 3 hapa machinjioni. Kwa hiyo unaona jinsi gani hamna mtu wa kuweza kutuzuia, na mechi ambayo ilikuwa inatarajiwa kuwa ngumu ni mechi ya Namungo. Tumemalizana nao.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.